Wa TTV Charles Msambi Elengelela, niko na Papa Ngena Elilwa wa Enwa Nabii najiita hivyo. Hapa tunataka tuzungumzie maswali mawili matatu tu, hasa kuhusu maswala ya mila na utamaduni wetu, so mmomonyoko wa maadili na vingine vyote hivyo. Kwa leo tunazungumzia kuhusu swala la uchawi. Wenzetu wanatengeneza uchawi kwa teknolojia ya kisasa. Je, sisi wa Afrika tunasemaje? Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya maswali ambayo nitakamuuliza kiongozi wangu Elilwa wa Enwa Ngena, atazungumza mengi sana. Karibu sana kiongozi.
Asante, nashukuru.
Okay. Hebu jitambulishe tena vizuri, labda mimi kuna sehemu nimekosea kidogo.
Kwa majina mimi ninaitwa Ngena Elilwa wa Enwa.
Okay. Safi sana. Okay, kuna swali ambalo nataka nikuulize hapa. Unaweza kusema nini juu ya uchawi? Je, kuna utofauti wa uchawi? Pia ni halali mtu kuwa mchawi? Kuna baadhi ya maswali ambayo nataka uyafafanue hapa. Hebu twende kwanza na hizi, afu nyingine tutakayofuata. Karibu.
Okay, katika mambo ambayo yanawakanganya watu na kuwachanganya watu katika elimu zote walizonazo ni pamoja na hili swala la uchawi. Uchawi ni nini? Na ikiwa kuna uhalali wowote wa mtu kuwa na uchawi. Kuhusiana na hili swala niseme tu kwamba uchawi sio kitu kingine. Uchawi ni mchanganyiko wa mazingira. Endapo mazingira yatakwenda kuchanganywa pamoja, basi yanaleta uchawi. Na ni halali na haki sana kila mtu kuwa mchawi, na kila mtu ni mchawi, na kila mtu amezaliwa kuwa mchawi. Kwa sababu hatuwezi tukasema ya kwamba sisi sio wachawi, wakati Mungu mwenyewe ambaye aliyetuumba yeye ndiye mchawi wa kwanza. Na maisha yetu yote yanatokana na mchanganyiko wa mazingira. Kwa hiyo hilo limetufanya sisi wa binadamu wote kuwa wachawi, na uchawi sio kitu kingine, uchawi ni mchanganyiko wa mazingira. Endapo mazingira yatakwenda kuchanganywa pamoja, basi yanaleta uchawi. Na kuna tofauti kati ya uchawi na ulozi na uganga. Hivi ni vitu ambavyo watu wanatakiwa wavitenganishe vizuri. Shida iko hapo, watu hawajaelewa vizuri uchawi ni nini, ulozi ni nini na uganga ni nini. Kwa hiyo nafikiri hayo ndiyo mambo naomba niyazungumzie leo. Uchawi ni nini, watu waelewe vizuri. Uganga ni nini na ulozi ni nini, na jinsi gani tunaweza tukaishi na vitu kama hivi kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa ajili ya mafanikio yetu, na kwa ajili ya hatima ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo ni shauri tu watu wote ya kwamba naamini katika jamii zetu kuna wale ambao wanaitwa wachawi na wana uchawi. Haya, jaribuni kutumia huo uchawi wenu kuwa suluhisho la matatizo yote ya jamii na matatizo ya nchi zenu, kwa sababu uchawi huna nguvu na uwezo za kutosha kuleta suluhisho la matatizo ya binadamu. Ndio maana Mungu ameuweka. Kwa hiyo kama mchawi, hakikisha ya kwamba unakuwa mganga wa matatizo yako. Kama mchawi, usitumie uchawi ili kuharibu hatima yako na hatima ya watu wako au hatima ya nchi yako. Nafikiri huo uchawi utakuwa haujakusaidia sana. Kwa hiyo tuutumie uchawi kwa ajili ya mafanikio ya maisha yetu, kwa sababu haujaumbwa ili uje kuwa jaribu kwa maisha ya binadamu.
Okay, vizuri. Sasa Nabii Elilwa, tulikuwa tunataka kuzungumzia kuhusu uchawi, uzungumzie uchawi. Kwako tena.
Okay, nafikiri katika mambo ambayo yanaendelea kuwakanganya watu na kuwachanganya watu kama nilivyotangulia kusema ni pamoja na hili swala la uchawi. Katika mambo ambayo hayaeleweki kabisa, hayajafundishwa vizuri makanisani na vyuoni, ni hili swala la uchawi. Nitoe tu ufafanuzi wa kina kuhusiana na hili swala la uchawi. Uchawi ni nini? Uchawi sio kitu kingine isipokuwa uchawi ni mchanganyiko wa mazingira. Uchawi ni mchanganyiko wa mazingira. Endapo mtu atakuwa na uwezo wa kuchanganya mazingira kwa ajili ya manufaa yake, huyo atakuwa amejitengenezea mwenyewe uchawi. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua unga, ukachukua maji, ukachukua na mambo mengine, ukatokeza ugali, huo tayari ni uchawi. Unaweza ukachukua nyanya, ukaweka samaki, ukaweka mchicha na kadhalika. Unachokifanya hapo ni uchawi. Na ndio maana nimetangulia kusema ya kwamba kila mtu ni mchawi na hauwezi ukaishi isipokuwa una uhusiano na uchawi. Kwa sababu uchawi, ndani ya uchawi ndio mna nguvu zinazowezesha viumbe viweze kufanya nini, viweze kuishi vizuri. Na kuna hili swala la ulozi.
Uchawi sio ulozi. Uchawi sio ulozi. Ulozi ni matumizi mabaya ya uchawi. Ulozi ni matumizi mabaya ya uchawi. Hata chakula ukikitumia vibaya kinaweza kikakuzuru. Hata maji ukiyanywa vibaya yanaweza yakakuzuru. Hata dawa unazochukua hospitalini ukizitumia vibaya zitakuzuru. Huo ni ulozi. Na pia kuna kile kinachoitwa uganga. Uganga ni matumizi mazuri ya uchawi. Uchawi ukitumiwa ili kuleta mafanikio katika afya ya watu, katika hatima ya watu, huo unaitwa ni nini? Unaitwa ni uchawi. Kwa hiyo watu lazima wawe na uwezo wa kutenganisha, wa kutofautisha vizuri na kutumia vizuri mambo haya. Uchawi ni mchanganyiko wa mazingira, na ulozi ni matumizi mabaya ya uchawi, na uganga ni matumizi mazuri yanayoleta mafanikio ya ule unaoitwa nini? Unaoitwa uchawi.
Okay, bila shaka hizo zilikuwa ni tofauti za uchawi. Asante sana. Kumbe ni lazima mtu kuwa mchawi.
Yaani ni umbile, sio kwamba utataka kuwa mchawi. Hauwezi ukataka kuwa mchawi, ila umezaliwa mchawi. Umezaliwa mchawi na unaishi mchawi kwa sababu mwili wako wenyewe ni mchanganyiko wa vitu. Sio kwamba ni kitu kimoja. Kuna nywele, kuna maji, kuna damu, kuna kucha, kuna na kadhalika. Mchanganyiko wa vitu vyote hivi ndio vinafanya uchawi. Kwa hiyo wewe umezaliwa mchawi, wewe ni mchawi na utakufa mchawi, kwa sababu Mungu mwenyewe aliyekuumba, yeye mwenyewe ndiye mkuu wa wachawi.
Okay, watu walitaka kujua uchawi unatoka wapi?
Uchawi, watu wanasema ya kwamba nimeenda kununua uchawi sokoni, oh sijui uchawi nini na nini. Nimeshasema ya kwamba uchawi unatokana na mazingira. Uchawi ni nguvu zinazopatikana ndani ya mazingira. Kwa mfano miti, maji, wanyama na kadhalika. Ndani ya vitu hivi tunavyoviona mna nguvu, na zile nguvu zikichanganywa pamoja kwa ajili ya shughuli fulani, huo ndio uchawi. Uchawi ni mchanganyiko wa mazingira, na katika haya mazingira, ndani ya haya mazingira ndio kuna nguvu. Ndio maana ukiumwa wanakuambia bwana, unatakiwa utumie nyama au utumie samaki, kwa sababu ndani ya hizo samaki mna nini? Mna nguvu. Kitu kinachoitwa samaki sio kile unachokiona. Samaki ni nguvu zinazopatikana ndani ya kile kitu unachokiona, ndio kinaitwa samaki. Kwa hiyo ni hapo kunatokea uchawi. Ndio maana tukienda polini tutaleta uchawi, tukienda majini tutaleta uchawi, tukienda wapi tutaleta uchawi, kwa sababu kile kitu tunachokileta ndio ndani yake mnapatikana nini? Nguvu, na zile nguvu ndio zinafanya uchawi.
Okay, mtazamaji, mambo mengi unakwenda kuwasikiliza. Ulikuwa unajua uchawi wewe? Tunataka sasa tujue kazi ya uchawi ni nini. Kwako tena Ngena Elelwa.
Uchawi kama nilivyotangulia kusema, uchawi una kazi zake mbili kubwa.
Ndio.
Uchawi wote una kazi zake mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kuharibu, ndiyo kuua, na kazi ya pili ni kuboresha au kuuisha. Uchawi ukiwekwa hapa una uwezo wa kuharibu vitu ikiwa watu watazimia kuharibu. Ukiazimia kuharibu maisha ya mtu, unaitwa kwamba mtu ameuliwa, amekufa, amelogwa. Ina maana uchawi umefanya kazi ya kuharibu, ya kuua. Na ni uchawi huo huo, kazi yake ya pili ni kuboresha, kutengeneza, kuweka mambo sawa. Uchawi huo huo ndio unaowezesha mtu kuishi vizuri. Uchawi huo huo ndio unaleta matokeo mazuri katika matatizo ambayo yanakabili watu. Kwa hiyo uchawi una kazi zake mbili kubwa hizo tu, kuharibu na kuboresha, ikiwa watu watatumia vizuri. Kwa hiyo dhambi ya uchawi sio kuwa mchawi au kuwa na uchawi. Tatizo ni jinsi gani unavyotumia huo uchawi.
Okay, nafikiri mnamuelewa vizuri sana kiongozi Ngena Elelwa wa Enwa. Okay, sasa hapa tunataka tujue unaweza ukasemaje kuhusu uchawi wa Waafrika na uchawi wa wazungu? Ukishikilia sana na Biblia yenyewe, na yenyewe inasemaje kuhusu uchawi?
Kwanza nafikiri nishukuru sana kwa sababu pia umeligusia hilo swala la Biblia. Kwa sababu katika vitu ambavyo vimekanganya sana Waafrika kuhusiana na swala la uchawi wao ni pamoja na mafundisho ambayo watu wamefundisha, wanasema ya kwamba wamesaputiwa na Biblia. Kuna tofauti kubwa kati ya uchawi wa wazungu na uchawi wa Waafrika. Na tofauti hii sio kwamba uchawi ni tofauti, isipokuwa kuna tofauti ya matumizi kati ya uchawi wa wazungu wa Arabu na uchawi wa Waafrika.
Lakini mwanzoni haikuwepo hii tofauti, kwa sababu wote mwanzoni walikuwa wamejua jinsi gani ya kuutumia uchawi. Mwanzoni wote walijua jinsi ya kutumia uchawi. Ndio maana wazungu katika miliki zao walifanya maendeleo makubwa kupitia uchawi. Ukisoma historia, Waarabu pia walijiendeleza sana wakitumia uchawi. Hata Waafrika ukisoma historia za kule Misri, ya kwamba walijenga zile piramidi ambao kwa fahamu za leo hauwezi ukaelewa ilikuwaje wakajenga zile nyumba, lakini walichokuwa wanakitumia ulikuwa ni uchawi. Lakini leo imeonekana kwamba kuna kuwepo na tofauti kati ya matumizi ya uchawi kwa wazungu na matumizi ya uchawi kwa Waafrika. Ina maana ya kwamba kati ya wazungu na Waafrika kuna mtu ambaye ameshamdanganya mwenzake. Kuna mtu ambaye amemdanganya mwenzake asiendelee kutumia nini? Kutumia uchawi. Hasa Waafrika wamedanganywa kwamba wasiendelee kutumia uchawi. Na ndio sababu nimesema kwamba nimeshukuru kwa sababu umelitaja na hili la Biblia. Waafrika wamesema ya kwamba Biblia ndio imewakataza wasitumie uchawi. Haya ni mafundisho ya uongo, ni mafundisho potofu. Wakati msahafu na Biblia ni vitabu viwili vinavyotushuhudia wazi jinsi gani uchawi unatumiwa ili kuleta mafanikio katika maisha ya watu. Kwa hiyo ninalolisema tu ni kwamba hakuna tofauti ya uchawi kwa wazungu na Waafrika, isipokuwa kuna tofauti ya matumizi. Wazungu wanatumia uchawi kwa ajili ya mafanikio ambayo inaitwa maendeleo leo, ndiyo teknolojia. Lakini Waafrika hawajatumia uchawi kwa ajili ya maendeleo na mafanikio ya maisha yao, bali wanatumia uchawi kwa ajili ya kuharibu mambo na maisha wanaoyaishi leo. Na hapo ndio kuna changamoto kubwa. Hapo ndio kuna changamoto kubwa. Nizungumzia hili la Biblia. Biblia haijawakataza watu kuwa na uchawi, kwa sababu kile kinachoitwa nguvu za Mungu ndani ya Biblia ni uchawi. Biblia inathibitisha wazi ya kwamba hata wana wa Israeli wasingeweza kutoka kule Misri bila kuwa na ule uchawi. Kwa sababu utaniambiaje, wakati Musa ameenda kwa Farao, Farao alikuwa na wachawi wake, wachawi wakatokeza nyoka. Kama Musa asingekuwa mchawi, ile nyoka ingetokea wapi? Kwa hiyo wachawi walitokeza nyoka, Musa na yeye akafanya nini? Akatokeza nyoka. Lakini Biblia inasema wazi ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Huyu ni mwanamke gani? Mimi ninapenda sana hii tafasiri ambao wameitafasiri hawa mashahidi wa Yehova. Inasema wazi ya kwamba usimwache mwanamke mlozi kuishi. Watu wote ni wachawi, lakini Mungu anakataa ulozi. Watu wasiwe walozi, kwa sababu mlozi anaharibu. Mlozi anaharibu. Na ukisoma katika zile amri za Mungu, hakuna amri yoyote inayosema ya kwamba msiwe wachawi. Lakini amri za Mungu zinasema ya kwamba usiue. Ina maana mtu anaweza akawa na uchawi lakini asiue. Lakini ukiwa na uchawi ukaua, basi umeshakosea. Hata Yesu mwenyewe amekuja, hajahamakia uchawi, lakini amesema ya kwamba watu wawe na upendo. Mtu anaweza akawa na uchawi na akawa na upendo, akawapenda watu, akafanya vitu vizuri, na kupitia nini? Kupitia huo huo uchawi. Kuna andiko moja katika Biblia kwamba Paulo ukisoma ile kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3 kwa Wakristo, Paulo anawauliza Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Hawa watu hawakuwa wamelogwa jinsi tunavyoelewa, isipokuwa mafundisho mabaya waliokuwa wameambiwa wale watu yaliwatoa kwenye usahihi yakawaingiza kwenye upotovu. Kama Waafrika leo na wao pia wamelogwa kupitia mafundisho. Wala hakuna mtu aliyewanyeshwa maji walioonyeshwa kitu kingine, isipokuwa mafundisho mabaya ambayo umepewa yanaweza yakakupotosha, yakakutoa kwenye ukweli, yakakuingiza kwenye upotovu, na huo pia ni ulozi. Sio uchawi, ni matumizi mabaya ya nini? Ya uchawi ulio nao. Tunachokiomba tu ni kwamba Waafrika kama Waafrika watumie uchawi walionao kuhakikisha ya kwamba imekuwa sababu ya kuwaletea mafanikio, ndiyo maendeleo. Kama vile wazungu wanavyoendelea kutumia uchawi wao ili kuvumbua vitu vya msingi. Afrika tumebaki nyuma kwa sababu tumeshikilia kwamba kuwa na uchawi ni dhambi. Kuwa na uchawi sio dhambi, isipokuwa dhambi ni kuloga. Na Mungu hataki kuloga kwa sababu kuloga kuna haribu. Ila Mungu anataka tutumie uchawi ili kuboresha na kufanikisha maisha yetu.
Ushauri na maombi yako ni yapi hasa kwa watu wanaokusikiliza, watu wanaokuona, watu wanaokutazama kwa wakati huu, wapenzi na mashabiki wa masuala ya Biblia au na Waafrika kwa jumla?
Mimi kwa upande wa ushauri tu ni washauri watu wote wanaonisikiliza wajue ya kwamba matumizi yote mabaya Ya uumbaji ni kosa mbele za Mungu. Matumizi yote mabaya wanaotumia watu dhidi ya uumbaji au dhidi ya mazingira, hayo ni makosa na ni dhambi. Na watu wasiogope sana kuwa wachawi. Maisha yetu yanategemeana na uchawi. Lazima tujifunze sana uchawi ni nini. Lazima tuujue sana uchawi ni nini. Tukizungumza uchawi, watu wanaona tunazungumza mambo ambayo hayatakiwi kuzungumza. Lakini kwa wazungu uchawi ndio unaitwa teknolojia. Kama vile tunavyojibidisha sana kujifunza teknolojia, ndivyo Afrika tunavyotakiwa kujibidisha sana kujifunza nini? Kujifunza uchawi. Kwa sababu hakuna mafanikio, hakuna maendeleo, hakuna jibu litakalotokea ndani ya maisha ya mwanadamu isipokuwa mwanadamu anajua jinsi gani ya kutumia vizuri na kwa usahihi kile kinachoitwa uchawi, ambao ni muungano wa mazingira yake. Lakini tunachowaonya na kuwashauri wachawi ni kwamba wasiendelee kutumia uchawi wao ili kuharibu mifumo ya maisha ya watu, kuharibu miundombinu. Hayo ni makosa na hilo ndilo Mungu hataki. Ndio maana umesikia kwamba ameonya wakati wa Israeli wanajiandaa kutoka katika maisha ya utumwa, katika maisha mabaya. Alisema ya kwamba sitaki mwanamke au mtu yeyote ambaye ana ulozi aendelee kuishi huyu mtu. Kwa hiyo wakati tunajiandaa kutoka katika taabu hizi Afrika, watu ambao tunatakiwa kuangalia sana na kuwahukumu ni watu ambao wamesimama kuwa vipingamizi vya safari yetu ya kutoka kwenye ujinga kwenda kwenye uwerevu. Hao ndio walozi. Kwa hiyo tutumie uchawi tulio nao kuhakikisha kwamba unakuwa jibu la matatizo yetu. Hakuna amani itakayopatikana katika nchi zetu isipokuwa watu wanajua vizuri kutumia uchawi. Nikikumbuka tu hapa kwamba kuna kile kitabu cha Samueli kwamba mfalme Sauli wakati nchi yake ilipokuwa imevamiwa, yeye hakuwa na majibu mengine. Aliona ya kwamba wanajeshi hawatatosha, magari hayatatosha, lakini alimtafuta mwanamke ambaye alikuwa na uwezo mzuri wa kutumia uchawi. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa ameanza safari yake ya kwenda Yerusalemu, aliona ya kwamba Yerusalemu sitaweza kufanya kazi zangu Yerusalemu kabla sijawasiliana na watu ambao walikuwa kwenye dunia hii ambao wametangulia mbele za haki. Na hakuna kitu kinachoweza kuwasaidia watu kupata majibu kutoka kwa watu waliotangulia mbele ya haki isipokuwa ni uchawi. Uchawi ndio connection, uchawi ndio simu, ndio vocha inayotuwezesha sisi kuwasiliana na ulimwengu usioonekana ili kupata majibu katika ulimwengu tulionao. Kwa hiyo Afrika na watumishi wote wanaotumia Biblia, wanaotumia sijui elimu gani, misahafu na kadhalika na nini na nini, mnatakiwa kuhakikisha kwamba mnawafundisha watu wenu jinsi ya kutumia vizuri uchawi ambao ni mchanganyiko wa mazingira, ili tuweze kufanya kile ambacho ndugu zetu wazungu na Waarabu wanakifanya leo. Turushe ndege, tuanzishe kuvumbua magari na kadhalika kama wanavyofanya. Sio kuendelea kuwahamakia watu ambao wana uhusiano mzuri na mazingira. Sio kuwatishia kwa maneno mtaenda motoni, sijui nani. Mtu anayeharibu ndio ataenda motoni. Lakini mtu ambaye anatumia uchawi wake ili kuleta mafanikio, huyu ndiye mtumishi wa Mungu na huyu ndio mwakilishi wa Mungu halali katika jamii ya watu. Mnatakiwa kuwa wachawi.
Yaani natakiwa na mimi niwe mchawi.
Wewe ni mchawi, sio kwamba unatakiwa, umezaliwa mchawi na utaendelea kuwa mchawi na utakufa mchawi.
Hapo nilisikia unataja watu waepuke sana na uumbaji. Hilo swali hebu fafanua vizuri hapo.
Nilikuwa ninazungumzia juu ya matumizi ya uumbaji. Ninachokiita uumbaji ni kila kitu ambacho tunachokiona ambacho Mungu amekiumba, ambao ndio yanaitwa kitaalamu mazingira.
Ndio.
Nimesema ya kwamba matumizi yote mabaya ya mazingira, yaani matumizi yote mabaya ya uumbaji huu tunaouona, hilo ni kosa na ni dhambi mbele za Mungu. Tuyatumie mazingira haya, tutumie uumbaji huu kwa ili kutuletea sisi mafanikio. Kama ni miti tuitumie ili kuleta mafanikio, si kutumia miti ili kuangamiza watu. Kama ni maji, kama ni nyama, kama ni nini, kama ni binadamu, tuvitumie vitu hivi ambavyo vimeumbwa na Mungu ili kutuletea mafanikio. Kwa sababu ukizingatia kwamba amri ya Mungu kwa mtu ni kwamba ulime na kutunza, na kwamba uchipushe na kuhakikisha kwamba vitu ambavyo nimekupa vimeishi katika mazingira mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwetu ni kwamba tuhakikisha kwamba miti imepandwa, samaki wanawekwa vizuri, wanyama wanaishi kwa uhuru vizuri na wanaishi kwa ulinzi mzuri, kwa sababu ni ndani ya vitu hivi zinapatikana nguvu ambazo zinategemeana na maisha yetu.
Na huo ndio unaitwa uchawi. Kwa hiyo kuharibu vitu hivi, tunaharibu uchawi na tunaharibu hatima ya maisha yetu na watoto wetu.
Okay. Twende haraka haraka, ushauri wako katika maombi na yenyewe.
Maombi yangu tu ni kwamba tu sijui kama nilivyotangulia kusema, nitoe tu ushauri mfupi kwamba watu wajue kuna tofauti kati ya uchawi na ulozi na uganga, na kwamba kila mtu ni mchawi na hauwezi kuwa mchawi isipokuwa unakuwa na mahusiano mazuri na mazingira unayajua vizuri. Ninatoa ushauri wangu kwamba wote walio na jukumu la kuwafundisha watu, wawe wachungaji, wawe walimu wa vyuo, wawe sijui wanafanya kazi gani, wawaelimishe watu jinsi ya kutumia mazingira, kwa sababu mafanikio yao yamefichama ndani ya nini? Ndani ya mazingira. Uchawi tulionao tuhakikishe kwamba unakuwa na uwezo wa kutatua matatizo yetu. Tutumie uchawi ili kutatua matatizo yetu. Tutumie mazingira ili kutatua matatizo yetu, kama tunavyotumia ugali ili kutatua tatizo la njaa. Na pia nimalizie kusema ya kwamba kama mchawi unayenisikiliza leo, hakikisha ya kwamba wewe mwenyewe umekuwa suluhisho la matatizo ya jamii yako, umekuwa suluhisho la tatizo la nchi yako. Kwa sababu bila uchawi, jamani, hatuwezi tukajenga miji. Bila uchawi hatuwezi kuwa na watawala. Bila uchawi hatuwezi kuwa na ujuzi wa kuvumbua vitu. Wazungu ndugu zetu sasa hivi wanaangalia udongo tu, anakuambia kwamba hapa pana dhahabu. Ameona na nini? Kinachomsaidia ni uchawi ambao ameweka machoni, ndio kinachomsaidia. Anaona hapa kuna dhahabu, kuna nini, kuna nini. Bila uchawi hata majeshi yetu hayawezi yakawa na nguvu, kwa sababu tukijua kutumia haya mazingira, hata miti itawaharibu maadui zetu, hata mito itawavamia maadui zetu, tukijua tu kucheza na nini, kucheza na haya mazingira. Ni uchawi pekee ambao utatupa ufunguo wa mafanikio, hata utajiri tutakuwa nao. Kwa nini wazungu waendelee kuwa matajiri na sisi tuwe maskini? Ni kwa sababu wanajua jinsi gani wanacheza na haya mazingira. Bila hayo hakuna kitu chochote. Hata uponyaji. Afrika kuna wagonjwa wengi, hakuna dawa zinazotolewa, ni kwa sababu watu hawajui jinsi ya kucheza na mazingira. Kwa hiyo ushauri wangu tu ni kwamba walimu, wachungaji na watu wengine wote, hakikisheni ya kwamba katika mafundisho yenu mnatanguliza somo la uchawi, watu wajue jinsi ya kutumia mazingira. Hakuna ufumbuzi wowote tutakaokuwa nao isipokuwa watu wamezijua zile siri za kuwasiliana na nini? Na mazingira. Wazungu wanawasiliana mazingira. Tusiwaachie wazungu waendelee kuwa watalii. Wanakuja kuwa watalii. Hivi tunajua ni nini wanachokwenda kukiangalia kwenye mbuga zetu? Tunajua ni nini wanachokwenda kukiangalia kwenye mito yetu? Ni kwa sababu wao wamejifunza nguvu zinazopatikana katika vitu hivyo. Lakini sisi tunawakataza watu wetu wasiende wakawasiliana wanyama, wasikae karibu na miti. Lakini tunawakaribisha wazungu, wanaenda kuangalia huko wanafanya nini na nini, sisi hatupo. Wanachokitafuta ni nguvu zinazopatikana katika maua, katika wanyama na katika miti ili kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu ya kwamba kama wachawi sisi wote tuhakikisha kwamba tunatumia uchawi wetu vizuri, tumikisha uchawi wetu vizuri, na tusiendelee kuwa walozi, vipingamizi vya maendeleo yetu kwa ajili ya hatima ya watoto wetu na nchi zetu siku zote za maisha yetu duniani.
Okay, asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV, mengi umekwenda kuyasikia kutoka kwa Nabii Ngena Elelwa wa Enwa kuhusu swala zima la uchawi. Okay, hapo tumeshukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Yeah. Bila shaka na mimi nitakuwa mchawi bwana. Nitakuwa mchawi kabisa maana nisha
Wewe ni uchawi, shida yako ni kwamba haujui jinsi ya kutumia vitu ulivyo navyo.
ya kutumia. Yeah. Okay bana, mambo ni mengi sana ambayo tungeyasema, lakini kutokana na muda ndio hivyo tu, amekwisha anza kutupatia kisogo. Ulikuwa na mimi Chazi Msambya Elengelela nikiwa na Papa Ngena Elelwa wa Enwa. Okay, tukutane tena siku kama ya leo. Alamsiki, bye bye.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.